Moja kati ya changamoto ambazo mimi nimesikia zinasemwa ni kwamba kwanza, wewe ni one man show, kwamba unafanya maamuzi ya kwako wewe peke yako, hata huko kwa umma Nondo anajulikana kuliko taasisi. Unatuhumiwa kujibrand mwenyewe, unatumia kujitengeneza mwenyewe. What is your comment kwenye hili? Lakini pia la mwisho, hapo kwa la mwisho, kuna takwimu zimetoka hapa. Umefanya kazi na Secretary General karibu 6 si 7. Nadhani sasa hivi tulionaye ni Mwanahamisi, Mwanaisha, lakini pia kuna dada yule ulifanya naye kazi. Watu wanajiuliza nini ilikuwa shida? Inawezekanaje mwenyekiti amekaa miaka si mitatu minne, lakini makatibu wake wamekuwa wakilumbana, anatoka huyu anaingia huyu.
Haya.
Je, hiyo sio quality disqualification?
Umeeleweka?
Asante.
Nadhani tuna take advantage kwa sababu wote hapa labda hamna ukaribu na sisi, na ndio maana mtu anaweza akaulizwa swali kuhusu majukumu yake akajibu tu kwa hisia, kwa maoni yake, kwa sababu atahisi mtamwamini. Hiyo ni subjectivity. Mtu ambaye hajafanya chochote kwenye nafasi yake hawezi kuandika dokumenti ya kurasa hata 10 au 20 inayohusu majukumu ambayo ameyafanya. Na dada aliyeuliza swali kwamba unadhani ni taarifa sahihi kwa sasa, ni taarifa sahihi sana, kwa sababu wajumbe ambao wanakuja kupiga kura wana wajibu kujua kwamba huyu mwenyekiti anataka tena alifanya nini. Kwa hiyo mimi ambaye nilitumikia hii nafasi nina wajibu wa kuwasaidia wajumbe kwa kuwadokumentia waone kwamba kipi ambacho tulifanya na kipi ambacho tutafanya, ili waende kufanya maamuzi sahihi. Wenyekiti ni kazi ngumu sana ndugu zangu. Kama mtu unajiuzuru kwa hiari yako katibu wa mkoa, mwenyekiti unajiuzuru baada ya siku mbili tu. Nijibu kuhusu vijana kugombea nafasi diwani. Imeelezwa hapa kwamba 70% uchaguzi wa mwaka 2020 ngome ya vijana kwa kazi ambazo tulifanya. Someni na uzuri na wekeaji magazeti. Mtu anaweza asiamini maneno, basi nakuwekea picha. Kuna gazeti la Nipashe limeandika waliojitokeza 2020 kugombea ndani ya ACT Wazalendo ni vijana 75%. Someni. Sasa kama tuliweza 75% 2020, tutaweza zaidi 80 mpaka 90 2025. Na sio kuwahamasisha. Mimi ni mjumbe kamati kuu, napigania vijana wafanyie uteuzi waende wakagombee. Kwa hiyo ni kazi ambayo nimeifanya, wao wanaahidi watafanya, lakini sisi tumeshafanya. Mkituchagua tutafanya zaidi. Mvuto wa vijana kujitokeza kupiga kura haraka haraka. Mkiangalia katika kupigania demokrasia, kupigania katiba mpya, kupigania marekebisho ya sheria, jumuiya ambayo imekuwa mstari wa mbele, nafsi zenu zikiri, ni ngome ya vijana ACT. Sisi tulienda hadi Dodoma kutoa maoni dhidi ya haya sheria mbovu mbovu ili vijana wapate hamasa kushiriki. Sisi tulifanya joint statement ya vijana wa vyama vingine mule ndani ya ACT. Tulifanya joint statement, mapendekezo yetu ya mabadiliko ya sheria na miswada tukapinga. Wengine wanasema watafanya, sisi tumeshafanya. Lakini nije kwenye swali la mdogo wangu Abdulaziz. Sikumbuki ni lini Abdulaziz alikuja kunishauri kuhusu ACTWASO. Ila nakumbuka siku ambayo Abdulaziz alikuja kushauri katibu wa idara ambayo aliteuliwa na kamati ya uongozi ya Ngome Taifa. Wao chuo kikuu cha Dar es Salaam hawamtaki. Nakumbuka hiyo siku. Na katibu wa idara kwa mujibu wa mwongozo anateuliwa na kamati ya uongozi ya Ngome.
Chuo kimoja huyu kiongozi unakuja kukataa uteuzi uliofanywa na kamati ya uongozi wa Ngome Taifa, unataka nini? Kwa hiyo kumbuka hicho, usikumbuke hayo mengine. Hiyo ACTASO ni wazo lililotoka ndani ya Ngome na wazo lililotoka ndani ya secretariat kulingana na mabadiliko ya miongozo, tukaenda halmashauri kuu, tukapendekeza, limepita, tupeni ridhaa, tukafanye kazi, tuwe na ugatuzi ACTASO mkoa. Swali lingine limeulizwa hapa. Kakamaro anasema Nondo ni one man show. Nondo anaitumia taasisi kujipatia umaarufu. Mimi najua, mimi nimeingia ACT kwa mwenyekiti. Najua Nondo. Mimi naingia kwa mwenyekiti wa Ngome, huwa sipendi kulizungumzia hili. Nikienda kwenye midahalo, kwenye vyombo vya habari, nikienda kwenye ziara, sizungumzii familia ya mzee Nondo, nazungumzia ACT na Ngome. Mnawezaje kusema Nondo anaitumia ACT kujibrandi? Na kwa mujibu wa mwongozo wa Ngome, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ni msemaji wa Ngome. Mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, ukisoma mwongozo unasema mwenyekiti atavaa taswira ya Ngome. Leo ukimwangalia Nondo ni mtetezi wa haki, na ndio taswira ya Ngome. Ngome ACT ni mtetezi wa haki. Leo ukimwangalia Nondo ni mpigania demokrasia kama mwenyekiti, na ndio Ngome taswira yake ni kupigania demokrasia.
Abdul, una sekunde 30, sekunde 30.
Namalizia. Situmii Ngome kujipatia maarufu. Natumia muda wangu, jasho langu, nguvu zangu kuimarisha Ngome na taasisi. Sizungumzii familia ya mzee Nondo, nazungumzia Ngome na ACT. Kwa hiyo nitaka kujibu namna hiyo kwamba mwenyekiti, mimi sio one man show. Chochote ambacho tunakifanya kinapitishwa na vikao. Katibu wangu Mwanaisha huyo hapo na viongozi wa secretariat wapo wanashuhudia. Chochote tunachofanya, maamuzi yoyote tunapitishwa na vikao. Naona nikienda kwenye media kuzungumza, it's not one man show. Mimi ndio msemaji wa Ngome. Nani sasa afanye? Lakini kuna mwenezi anaenda wapo, Mwanaisha anaenda kwenye TV, viongozi wengine wanaenda kwenye TV, waliokuwa wenezi tukiwaambia wanasema wana muda. Kazi ambayo tunaifanya.
Haya.
Kwa hiyo nilitaka nielezee namna hiyo kwamba naomba ridhaa ili tuendeleze tulipoishia.
Asante.
Na nipende kutoa nasaha kwa vijana wenzetu hata walioko humu, tupende kujisomea. Hii document mkisoma ina picha na maelezo, someni basi, alafu ndio mje mhukumu hii Ngome ambayo mmeisikia ikishambuliwa. Someni kwanza. Na tuliandika kwa sababu watu walianza kupika black propaganda dhidi ya Ngome, sisi tuka document.
Asante.
Naomba msome hata kama mtaki, jilazimisheni.
Haya. Haya, Abdul.
Baadaye mkishasoma na wahakikishia, wewe kama una dada yako mdogo wako ni mjumbe wa mkutano mkuu tarehe 29, utamwambia nenda kampigie Nondo.
Asante Abdul. Haya.
Kwa hiyo naombeni msome, tutawagaia document hizi ziko 200, tutagawa, zisipotosha tutaprinti zingine.
Haya. Umesikika. Umesikika.